Habari wakati huu mtazamaji wa Jimbo Langu, karibu katika kipindi hichi maridhawa ambacho tunapata wasaa wa kuzungumza na wabunge mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuwakilisha Watanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunazungumza nao kujua mipango, mikakati na kwa namna gani basi wamekuwa wakijikita katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili Watanzania katika maeneo ambayo wamepata fursa ya kuyaongoza. Na leo tumebahatika kuzungumza na waziri wa maji. Yuko kwenye maji muda mrefu, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Pangani, mbunge kijana kabisa tukasema, si mwingine bali ni Jumaa Aweso. Habari bwana.
Safi, nashukuru Mungu.
Habari ya siku.
Safi kabisa.
Mheshimiwa Waziri, mara nyingi katika kipindi hiki una swali huwa napenda kuuliza wageni wangu kwamba changamoto bado ni nyingi, lakini nadhani kuna kitu kimoja ambacho huwa unakiwaza unafika jioni unapokwenda kulala unasema kitu gani huwa kinakuumiza kichwa, kinakukosesha usingizi unapofikiria wakazi wa eneo la Pangani?
Kubwa kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuniamini hasa katika ile eneo la maji. Lakini jambo la tatu ni washukuru wananchi wangu wa jimbo la Pangani kwa kuniamini. Ni mbunge ambaye nimetoka zangu chuo tu, sikuwahi kufanya kazi yoyote, wakaniamini kwamba nende nikawasemee na niende nikawatetee, hasa kuna mambo ambayo walionipa kwa dhati ya moyo. Kwa kipindi hichi sasa cha miaka 9, yale yote ambao walionipa kama changamoto kwa wilaya yangu ya Pangani, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kutimiza. Na hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais kubwa ambalo lilikuwa linanipa changamoto, na nikikaa nawaza ni juu ya ujenzi wa barabara ya Tanga, Pangani, Saadani, Bagamoyo. Kwa sababu wilaya yetu ya Pangani ilikuwa kama kisiwa. Ili uende kwa Pangani lazima uwe na makusudio maalum.
Sawa sawa.
Usikue kuna msiba uende kushiriki kwenye msiba, au usikie watu wengine wanasema bwana Pangani kule kuna mganga mzuri, basi labda aende huko.
Ufunge safari.
Lakini ukiangalia kana eneo la kiuchumi tulikuwa tunufaiki, ingawa tuna fursa nyingi sana. Kwa mfano mbuga ya Saadani ipo Pangani asilimia kubwa, lakini tuna mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji tuna bahari, tuna ufukwe mzuri.
Ni kweli. Sana.
Lakini tuna mto Pangani ambao unamwaga tu maji baharini. Tuna vivutio vingi, tuna ardhi yenye rutuba. Kwa hiyo tukipata miundombinu ya barabara kwa maana ya Tanga Pangani Saadani, ningeweza kuifungua Pangani, maanake tutatoka pangoni tunapaa angani. Lakini itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto ya Watanzania ikiwemo wana Pangani. Kwa kweli zaidi ya bilioni 240 na zimewekezwa juu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani. Kwa mfano kutoka Tanga ni kilomita 50 mpaka Pangani, inajengwa kwa fedha za ndani ambazo zaidi ya bilioni 67 Daktari Samia Suluhu Hassan amezitoa, na sasa hivi tupo zaidi ya asilimia 75. Itakapofika Juni mradi ule utakuwa umekamilika kilomita 50. Lakini kutoka Pangani mjini tuna ujenzi pia wa daraja pale Pangani ambao zaidi ya 525 mita ambao linajengwa daraja kubwa ambapo tutakwenda mpaka Tungamaa zaidi ya bilioni 82. Lakini kutoka Tungamaa Mkwaja mpaka kwa Msisi mpaka Mkange huko mpaka Bagamoyo zaidi ya bilioni 90 na ambazo zitakuwa zimewekezwa. Kwa hiyo total ya hii barabara zaidi ya bilioni 240 na ambazo zimewekezwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani. Kwa hiyo ujenzi huu wa barabara ya Tanga Pangani utafungua uchumi wa wilaya yetu ya Pangani. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wakandarasi katika maeneo yote wapo, na sina mashaka kwamba baada ya ziki si ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ni faraja. Baada ya dhiki ni faraja, ni kweli. Ni kwa namna gani unategemea kwamba barabara hiyo ikikamilika ya Tanga mpaka Pangani, kwa sababu Pangani pia ni almaarufu kwa kilimo cha miwa, kwa namna gani kitakwenda kuinua na kuchochea kilimo hicho kwa wakazi wa Pangani?
Yeah. Kwanza mi najivunia wilaya yangu ya Pangani, location yake ilivyo. Sisi tupo karibu sana na Dar es Salaam. Kwa hiyo lango kuu la kiuchumi kwa maana hata masoko. Lakini pia tupo karibu na mikoa mingine, kwa mfano Arusha, ukiangalia Kilimanjaro, tupo karibu pia na ukienda Mombasa. Kwa hiyo naamini kupitia hii barabara na kupitia mto Pangani Tunaweza kulima kilimo cha umwagiliaji au kilimo cha mboga mboga na tukaweza kupeleka Dar es Salaam ambapo uhitaji wake ni mkubwa, lakini watu wanashindwa kutokana na miundombinu ya barabara. Lakini kama nilivyotangulia, tuna mbuga ya Saadani, mbuga pekee Afrika ambayo imepakana na bahari. Nini maana yake? Hakuna sababu wakati mwingine mtalii hapa ndani kwenda zake Serengeti, kwenda zake Ngorongoro, wakati kumbe simba anaweza akamuonea Saadani, tena anamuona ufukweni, au tembo ambaye anaweza kwenda zake Mara akaja akafanyia pale pale Pangani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa naamini kwa ukaribu wa hii mbuga ya Saadani na Dar es Salaam na viunga vya karibu watakuja katika mbuga hii ya Saadani. Kwa hiyo swala la utalii tutaweza kufungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia naamini sisi kama nilivyotangulia, mwanzo wa bahari na mwisho wa bahari katika mji wetu wa Pangani, tutatumia vizuri hasa huu uchumi wa bahari. Maana yangu nini? Kwamba itakuwa ni rahisi hata leo kunavua samaki na kupeleka katika maeneo mengine. Arusha hawana bahari, Kilimanjaro hawana bahari, Manyara hawana bahari. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwa na miundombinu ya kisasa na kuweza kuhakikisha kwamba swala la kiuchumi na hii eneo la bahari lakini pia swala la investment, swala la uwekezaji. Sehemu ambapo kunapokuwa na miundombinu sahihi, uwekezaji unakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo wawekezaji wanavutiwa kutokana na urahisi wa usafirishaji wa bidhaa zao au urahisi kutokana na miundombinu ambayo wanataka kuweza kujenga. Huwezi kuenda kujenga kiwanda sehemu ambapo kuna changamoto ya barabara, kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya umeme, inakuwa na lakini naamini na nitaendelea kuamini kwa sababu wilaya ya Pangani inafanana na Bagamoyo. Wenzetu Bagamoyo wamepata barabara, tunaona kiwango namna ilivyoinuka, ukiangalia Msata namna ilivyoinuka. Kwa hiyo naamini kwa wilaya yetu ya Pangani. Kwa hiyo kikubwa ujenzi wa barabara ni kijambo moja, lakini na sisi kama wananchi tuna jukumu la kuhakikisha tunazalisha zaidi. Tuna ardhi nzuri, lazima tulime zaidi.
Sawa sawa.
Kama mtu unafuga, fuga kisasa zaidi, ili sasa ifungamane na huu ujenzi wa barabara na kuhakikisha kwamba tunatoka pangoni tunapaa angani, hasa juu ya ujenzi wa hii barabara.
Tunatoka pangoni tunapaa angani. Twende katika sekta ya afya. Sasa hivi kuna hospitali ya halmashauri inajengwa sasa hivi. Ujenzi umefikia wapi?
Tumekamilisha kwa sababu moja ya kipaumbele kikubwa cha Mheshimiwa Rais ni swala la afya ya wananchi wake. Kwa sababu unaposema kazi iendelee, manake lazima watu wawe na afya. Tunataka uchumi wa kati, lazima tuwe na watu wenye afya ambao wataweza kuzalisha kwa zaidi na zaidi. Namshukuru Mheshimiwa Rais hasa katika sera ya vituo vya afya. Sisi tuna tarafa 4, tumeshajenga zaidi ya tarafa 3. Tumejenga Mkalamo, tumejenga Mwera na tumejenga Madanga. Eneo lile la mjini tuna hospitali kubwa ya kisasa kwa maana ya hospitali yetu ya wilaya. Ilikuwa ya muda mrefu sana ya kale, lakini tulipata fedha zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya ukarabati. Tumekwisha ikarabati na mambo yetu ya vitendea kazi tuko vizuri. Kwa hiyo swala la afya na imani tupo vizuri sana sana sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba wafanyakazi kwa maana ya wahudumu wa afya kutimiza tu wajibu wao na kuhakikisha swala la upatikanaji wa dawa unapatikana kwa wakati, na nashukuru kwa kweli wanajituma, wanajitolea, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais hasa juu ya vitendea kazi na hata swala zima la uwekezaji kuhakikisha kwamba hivi vituo vinakuwapo na upatikanaji wa dawa, kwa sababu zamani sisi Pangani mtu anatoka Mkalamo zaidi ya kilomita 70 anakuja kufuata huduma ya afya Pangani mjini.
Yo.
Sasa na changamoto nyingine, wilaya yetu ya Pangani sisi imegawanywa na mto. Kwa hiyo kuna ng'ambo ya mto Pangani na huku Pangani mjini. Pale tuna kivuko. Kivuko kinafanya kazi kwa masaa mwisho saa 4, lakini maradhi hayana muda.
Ni kweli.
Sasa unakuta mama wa Mkalamo, mama wa Mkwaja, mama wa Kipumbwi, mama wa Mwera, mama wa Mikinguni anakuja Pangani mjini, anakuta pale feri limefanyaje? Limefungwa.
Changamoto ya.
Anajifungua, anapoteza maisha yake. Lakini kwa kweli kupitia vituo vya afya na zahanati zilivyojengwa kwenye maeneo yao imetatua changamoto kwa kiwango kikubwa sana.
Nimesikia wabunge kadhaa wakilalamika kwamba wananchi wao wametumia nguvu kujenga maboma, vituo vya afya, lakini pia hata na shule, lakini serikali kama imeyatelekeza. Kwako hakuna changamoto kama hiyo, Mheshimiwa Waziri?
Kubwa na changamoto kwenye mafanikio hayakosekani changamoto, lakini tunapozungumzia swala la maendeleo ni mchakato, na pia lazima nguvu za wananchi ziweze kushiriki. Kwa kweli kwa yale maeneo ambayo sisi kwa Pangani tuliweza kutengeneza kwa nguvu za wananchi, kwa mfano kuna eneo linaitwa Mwembeni, tumejenga zahanati, tumewachangia sisi kama viongozi, wameweza kuinua na tumefikia hatua wenyewe kuimalizia wenyewe.
Lakini tuna eneo la Mikinguni tumeanzisha zahanati wenyewe, imefikia hatua kubwa na serikali itatoka. Kwa hiyo naamini sina mashaka kabisa na jitihada hizi kubwa ambazo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, yale maboma ambayo yapo katika hatua mbalimbali yatakamilishwa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na miundombinu sahihi hasa katika eneo la afya na hata katika swala la elimu.
Umeme, maana wengine wanalalamika kwamba kuna maeneo, jana kuna mbunge mmoja anasema kuna kipindi umeme katika eneo lake mwezi mzima umeme hakuna. Kwako umeme vipi bwana?
Mimi nina vijiji 33 wilaya nzima. Nataka niwaambie sehemu ambapo ya mfano ni Pangani. Sisi vijiji vyetu vyote vina umeme.
Mambo ya karabati tuashachana.
Sisi vijiji vyetu vyote vina swala zima la umeme. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji aje kuwekeza katika jimbo la Pangani. Kwa hiyo tuna vitongoji tu vichache ambavyo vilivyobaki, naamini kabla ya 2025 tutakuwa tumekamilisha. Na nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu, kwa kweli amefanya kazi kubwa hasa katika swala zima la eneo la nishati, na Mheshimiwa Rais, kwa kweli eneo la umeme limefanyika mapinduzi makubwa sana, kwa sababu leo unakwenda kule mwananchi kijijini umemwekea umeme, anaweza akafanya saruni, akaweka gereji yake, akaweka mashine yake ya kukobolea ama kusaga. Kwa hiyo yale ndio maendeleo, kwa sababu development ni progressive change from low level to high level. Tunakuona maendeleo makubwa sana hasa katika maeneo ya vijijini. Kwa mfano leo mtu mvuvi amevua samaki wake, pasipokuwa umeweka katika friji ataharibika, lakini anaweza akahifadhi samaki wake na akauza kwa gharama zaidi ili kuhakikisha kwamba maisha yanaenda, kwa sababu ajira ni kitu chochote unachoweza kufanya ili uweze kupata riziki yako ya haraka. Kwa hiyo uwepo wa umeme vijijini kumeweza kuchochea fursa mbalimbali za ajira kwa vijana, kuhakikisha kwamba wanaweza kujiajiri na kuweza kujikimu hasa katika masuala mbalimbali ya kimaisha.
Aweso, nafahamu wewe ni msomi, umesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kumekuwa na tuite sijui ni kasumba kwamba inaonekana kama watu ambao wanatoka pwani, yani swala la elimu kwa kama inawapitia kushoto hivi. Sasa nataka uniambie ni kwa kiasi gani katika uongozi wako kumekuwa na mwamko na mabadiliko ya vijana wa kike kwa wa kiume kusoma kwa bidii na ufaulu kuongezeka katika kipindi chote ambacho umepata wasaa huu wa kuwa mbunge katika jimbo la Pangani.
Kwanza kwa kweli nikushukuru na umenigusa. Mimi unapozungumzia elimu, yani linanigusa moja kwa moja. Sisi maeneo ya pwani, hasa nazungumzia kwa jimbo langu, tulikuwa waathirika hasa kwenye mambo ya kielimu. Kwa sababu mpaka 2005 tulikuwa na shule mbili tu. Tulikuwa na shule ya Funguni na Kilimangwidu. Na yote haya yalikuwa magodown ya mashamba ya mkonge yalitoa tu kwa wananchi. Sasa wakati wewe 2005 una shule mbili, vipi Kilimanjaro? Vipi Arusha? Vipi na maeneo mengine? Sasa unakuta ukipita humu mataasisi mengi ya kiserikali, yani hatupati ule uwakilishi wa pamoja, lakini hatujawekeza kwenye elimu. Sasa mimi niliwahi kumwambia mama yangu, mimi mama yangu mama ntilie tu, kutokana na changamoto niliwahi kumwona mama pale bweni alifariki kwa sababu ya changamoto ya kujifungua kama ile ya kivuko niliyokueleza. Niambia nitasoma mpaka nifike chuo kikuu, siku moja nitakuja kuwa mbunge. Namshukuru Mungu nimesoma na nimededicate elimu yangu kwamba nirudi nyumbani niende nikaisaidie jamii ya Pangani, kwa sababu sina Marekani nyingine.
Sawa sawa.
Marekani yangu mimi ni Pangani.
Sawa sawa.
Sasa nilivyorudi nyumbani Pangani, na sikusubiri mpaka niwe mbunge. Kwa hiyo nilivyokuwa nipo form 5 nikifunga shule naenda najitolea madarasani.
Unajitolea kufundisha, ndio.
Mpaka nimefika form 6 najitolea, mpaka nafika chuo, mpaka nimemaliza. Kwa hiyo nilivyomaliza na nikapata bahati ya kuwa mbunge, nikaanzisha program inaitwa Niache Nisome Pangani na Nitegemea. Sisi 2005 tulishawahi kuwa washindi wa mwisho kimkoa. Huwezi ukawa mshindi, lakini si tulikuwa wa mwisho. Sasa nikasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Tukasema niache nisome Pangani na nitegemea.
Inanitegemea, ndio.
Moja, tuhamasishe, tulete ari kwa wanafunzi na wananchi wenyewe kwamba kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa daktari bingwa katika taifa hili.
Sawa sawa.
Kupitia elimu mtoto wa mkata mkonge anaweza kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Inawezekana. Kwa hiyo lazima tuwekeze katika swala zima la elimu.
La elimu.
Tulianza katika huo msingi na ilinifikia hatua mpaka ya kuimba wimbo na mkuu wangu wa wilaya kipindi kile alikuwa Zainab Abdaraisa. Tuliimba wimbo kuleta hamasa, nadhani mtaona huko kwenye YouTube, na kwa kweli ilileta mapinduzi makubwa. Tumetoka shule mbili mpaka sasa tuna zaidi ya shule 10 katika kata 14.
Mapinduzi makubwa.
Tulikuwa wa mwisho tukaongoza miaka mitatu mfululizo kielimu katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo Sasa hivi ukipita katika vyuo mbalimbali tuna vijana wa Pangani. Hiyo ni proud, yani ni jambo kubwa ambalo tunajivunia.
Tunajivunia kwa kweli.
Kwa hiyo na imani hii ni asset ambayo tumeiwekeza italeta changes kubwa sana kwenye jamii yetu ya Pangani. Kwa hiyo sasa hivi mwamko wa elimu ni mkubwa na tuna vijana wa mfano katika taifa. Leo ukienda katika baraza la mtihani wa taifa, yule mkurugenzi ametokea Pangani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni mifano dhahiri ambayo yenye umuhimu wa elimu. Kwa hiyo niendelee kutumia nafasi hii kuhamasisha wanapangani na Watanzania, na faida ya sasa iliyokuwepo kwamba elimu bure kabisa, hakuna kisingizio. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya uwezeshaji na sapoti kubwa sana hasa katika mambo ya kielimu. Ameweza kukomboa familia nyingi sana za kimaskini kuhakikisha kwamba wanapata elimu rahisi na kuweza kuhakikisha vijana mbalimbali wanajikomboa hasa katika mambo mbalimbali ya kimaisha.
Kuna vijana bado hawaamini kwamba kuna serikali inafanya mapinduzi, inafanya mabadiliko na inaleta maendeleo kwa wananchi. Huenda hata Pangani yupo ambaye ana mawazo kama hayo. Naomba utumie nafasi hii kujaribu kumwambia kwamba kumbadilisha fikra zake na awe ni kijana mwenye matumaini, akiamini kwamba oh, kumbe serikali inafanya kazi na kuna hiki na hiki kinafanyika.
Serikali moja ya jukumu lake ni kutengeneza mazingira kwamba familia, tuna jamii, watu maskini, lazima tuwatengenezee miundombinu mtoto aweze kupata urahisi wa kusoma. Kwa hiyo wewe unaopata ile elimu uitumie elimu yako kuhakikisha kwamba inakusaidia iweze kujiletea maendeleo. Lakini lazima tukubali tulipotoka na sasa. Lazima ukitaka kujua tumepiga hatua au hatujapiga hatua, hebu jitahidi kama unatembea, angalia ulipotoka, utapata tathmini sahihi sana. Mimi kwa jamii yangu ya Pangani, sisi tulikuwa na basi moja tu, Shakila. Sisi tulikuwa nyumbani kunaitwa Sakura. Likipita hilo hauwezi kupata mpaka kesho.
Labda safari tena. Safari hamna tena. Sasa.
Lakini leo muda wote saa yote naweza kwenda. Hao ni maendeleo. Zamani swala la mawasiliano, nataka kutoka kijiji kimoja au kwenda eneo Pangani mjini kwa barua. Hakuna mawasiliano ya simu. Leo tunawasiliana tu. Serikali imetimiza wajibu wake. Swala la maji, mimi zamani nilikuwa nasoma, sitaki kwenda likizo. Nataka nikabaki kwa bibi, sitaki kwenda nyumbani kwa sababu ya kwenda kuchota maji.
Sawa sawa.
Leo maji kila eneo. Jitihada kubwa sana zimefanyika. Leo tunaona Mheshimiwa Rais anavyofungua nchi kwenye miundombinu mbalimbali ya barabara, iwe kwenye reli na katika nyanja zingine. Kwa hiyo kikubwa kwamba haya mazingira ambayo yamejengwa na serikali tuweze kutumia kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi nataka niwatie moyo vijana wenzangu, moja, kujitambua; la pili, na kujiamini. Kwa mfano mimi nilisema nikimaliza chuo nitaenda kugombania ubunge. Wengi tunadhana ili uwe mbunge lazima uwe na pesa. Mimi niliwaambia kama swala ni pesa, mbona Bakhresa sio rais wa nchi?
Sawa sawa.
Mimi wengine waliniambia bado mdogo, nikamwambia hapana. Madam Zanzibar meli zinaenda na ngalawa pia inaenda. Kwa hiyo tutakutana huko huko.
Sawa sawa. Uko kwa Zanzibar, sawa sawa.
Kama mimi mdogo kwenye nyumba anaitumwa si mtoto bwana.
Ni kweli.
Acha na kwa hiyo uthubutu wakati mwingine. Kwa hiyo niwatie moyo vijana wenzangu, inawezekana. Amini kilichokuwa ndani ya moyo wako. Kwa mfano naamini mimi nataka niwe mfanya biashara, anza na hichi kidogo. Unaona hichi sio lazima uanze na hiyo kubwa. Hakuna kumi bila moja. Utaanza moja, utakuja mbili, utakuja tatu, hatua nyingine.
Nasema hatua 1000 huanza na moja ya.
Kwa hiyo nataka niwatie moyo vijana wenzangu wa Kitanzania. Sisi wote hapa unaona tumefanikiwa, sijui hakuna, lakini tumetokea katika familia duni za kawaida kabisa na tunafahamika wakati mwingine.
Maisha ya kawaida kabisa.
Kwa hiyo niwatie moyo, kumpata rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali, hapatikani kila wakati. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho yupo lazima tumtumie. Kwa mfano tulikuwa na mikopo hiyo ya 10%.
Ya halmashauri.
Ilikuwa haieleweki wakati mwingine, huwa anapewa wengine sio stahili. Mheshimiwa Rais ameizuia. Leo sasa hivi kuna fedha nyingi sana kwenye halmashauri. Ni muda mwafaka sasa wa vijana kuona hii fursa na kuweza kuitumia. Na vijana pia kuendelea kuaminiana. Wakati mwingine mnaweza mkaanzisha kikundi kwa nia moja, lakini hela zikiingia ugomvi wenyewe kwa wenyewe, tutafanya kwa vipi?
Kweli. Kweli. Sikutaka kuuliza swala la maji katika eneo lako kwa sababu najua uko katika hiyo wizara, kwa namna yote lazima upambane kwako kuwe na maji, unajua eh?
Okay.
Wanasema hisani huanzia nyumbani. Nitakupeleka hapa Tanga ambako ni kwenu, lakini na Kilimanjaro ambao ni jirani. Kuna mradi pale wa Wa maji, mradi wa muda mrefu umeanza, Same Mwanga mpaka Korogwe.
Same Mwanga.
Hebu tuelezee bwana, wakazi wa eneo lile bado hawajajua kwamba mradi huu utakamilika lini, Mheshimiwa Waziri.
Yani katika, unajua unapofanya kazi, yani kuna mambo unakutana nayo changamoto huwezi kuyasahau. Mimi kuna vitu kama viwili ambavyo katika kipindi ambacho nimefanya kazi kwenye sekta ya maji sitovisahau. La kwanza, mradi wa Same Mwanga. Kwa sababu Mheshimiwa Rais alivyoniapisha, statement zake zote ni Same Mwanga. Au kama unakumbuka kwenye bunge tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021, Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza anahutubia bunge, alinisimamisha waziri pekee.
Nakumbuka.
Aliniambia, nakumbuka mimi ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Sitaki kusikia, sitaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Waziri wa maji uko wapi? Nikasimama. Akaniambia ile kauli unawaambia wenzako, ukinizingua tutazinguana.
Ukinizengua
Yale ni maneno mazito sana.
sawa sawa.
Na hata katika hotuba zake anazungumza, alikuwa anazungumzia swala la Same Mwanga. Ni mradi wa zaidi ya miaka 19. Kwamba fedha zimewekezwa pale.
Ni kizazi, unajua kizazi ni miaka 20, ni kizazi hicho ndio.
Miaka 19. Fedha kila mbunge anazungumzia mradi wa Same Mwanga. Serikali inazungumza, ajenda ni Same Mwanga. Amekwenda makamu wa rais anazungumza ya kwamba nawapa maelekezo mpaka mwezi wa 6 mradi usipokamilika yeye anajiuzulu.
Nakumbuka naachia ngazi, alisema
Si jambo jepesi, ni jambo zito, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na maelekezo ambayo viongozi wetu wakuu wametupa, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, hawakutuacha.
dogo.
Walitupa support, walitupa pamoja, walitu encourage. Leo nataka niongee kwa ushujaa mkubwa kwamba ule mradi tumeukamilisha. Sio rahisi, haikuwa rahisi. Tulifanya kazi kubwa, kazi ngumu, lakini nashukuru Mungu na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa ambayo ametupa. Leo mradi umekamilika, wana Same Mwanga wameona tauni la maji linalotokana na ule mradi. Kwa kazi iliyobaki ni usambazaji, maeneo ambayo hayajafika maji yaweze kufika, lakini mradi tumeukamilisha nafarijika. Na hata makamu wa rais mwenyewe alifika na akajionea kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na vijana na watumishi wa wizara yetu. Kwa kweli I'm proud to be waziri wa maji, lakini pia kufanya kazi na watendaji na katika wizara yetu ya maji chini ya katibu mkuu wa wizara ya maji Engineer Mwajuma Waziri.
Tumalizie mazungumzo yetu, Waziri Jumaa Aweso. Umeeleza hapa kitu ambacho kinakufanya wewe ukose usingizi, na ni barabara ya Tanga mpaka Pangani. Swali langu la mwisho kwako wakati tunamalizia mazungumzo yetu, unataka uache alama gani katika kipindi ambacho utajaliwa kuwatumikia wakazi wa Pangani?
Kwa sababu huwezi ukafanya mambo yote. Mimi naamini baadaye atakuja atafanya mwingine zaidi. Lakini mimi kuna mambo ambayo nilijipangia na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio nataka swala la elimu. Yaani naomba wananchi wa Pangani wanikumbuke kwenye elimu. Naamini kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa daktari bingwa katika hili taifa. Nataka waamini wananchi wa Pangani, mtoto wa Mkata Mkonge anaweza kuwa mkurugenzi katika taasisi yoyote. Kwa hiyo swala la elimu. Jambo la pili ambalo mimi kama kijana wa Pangani nalolipigania, swala la uchumi. Heshima ya binadamu ni uchumi. Mtu asiyekuwa na uchumi haheshimiki. Hata kwenye familia tu.
Kweli?
Umetokea msiba, watu hawaziki, wanasema mpaka aje fulani.
Ni kweli. Yeah, tumeshuhudia.
Mpo pale ambao mnaweza mkafanya, utaongea kitu gani?
Inabidi ukae kimya.
Kwa hiyo hizi jamii za pwani, wakati mwingine Pangani watu tunaambiwa mamwinyi. Umwinyi si uvivu. Umwinyi ni mtu mwenye kitu. Ndio maana unakuta wazee wetu walikuwa na mashamba makubwa ya minazi. Iweje wazazi wamefanya, sisi vijana tushindwe kufanya?
Shindwe, ya.
Kama wao walipanda minazi, sisi tunashindwaje hata kupalilia? Wewe unataka uvune tu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo kama kuna kijana ambaye anajiita yeye ni mwinyi alafu anakaa maskani na msuli, wewe ni fukara wal masakin. Kwa hiyo mimi napambana na kupitia hizi fursa za Mheshimiwa Rais kufungua uchumi wa watu wetu wa Pangani. Kwa mfano, swala la mto wa Pangani. Kwa nini maji yamwagike tu baharini? Nyanya za kupikia mchuzi zitoke Lushoto au zitoke Morogoro? Kwa nini? Haiwezekani. Mto Pangani lazima utumike kubadili maisha ya watu.
Kwa kilimo cha umwagiliaji tutashindwaje kuweka pampu ndogo na tukalima vitunguu, tukalima nyanya, tukalima mboga mboga? Leo nyanya, minazi mingi imeharibika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hii ni fursa. Eneo lingine sasa hivi nimeomba matrekta mimi kupitia mfuko wa jimbo nimenunua trekta moja kubwa. Serikali imeniunga mkono matrekta mengine matatu yatumike, kwamba katika kila tarafa tunaweka trekta moja itumike, tuanze kulima, tuzalishe zaidi. Barabara tunajengewa, lakini Pangani lazima tujivunie juu ya uzalishaji. Unajengewa barabara, umechangia nini kwenye serikali? Lakini eneo lingine sisi Pangani tupo karibu sana na Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri,
Zanzibar wenzetu wapo kiuchumi, wanategemea swala la utalii. Sisi Pangani ukienda tu na dau ni lisali moja. Target yetu tuwe na fast boat kutoka Pangani kwenda Zanzibar. Nini maana yangu? Watalii wanaotoka Zanzibar waje Pangani, kwa sababu Zanzibar wenzetu hawana mbuga. Sisi tuna mbuga ya Saadani, lakini ukiangalia pia ukanda wa kaskazini kuanzia Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga yenyewe na wilaya zake na Mombasa, mtu anataka kwenda Zanzibar mpaka aje Dar es Salaam. Kwa hiyo kuwa na fast boat maana yake wote watakuja Pangani na uchumi wa watu wetu utabadilika.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana. Natamani tungepata muda zaidi tuzungumze. Ya Pangani ni mengi.
Asante sana. Asante sana.
Na wewe kama kijana mimi yako mengi sana ambayo umepanga kuyafanya, lakini muda wetu naona unazidi kutusukuma.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri, na naamini hiyo alama ambayo unaiomba uiache na mimi itafanikiwa. Kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Jimbo Langu, huyo ni mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Aweso, lakini pia ni waziri wa maji ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa katika kipindi cha Jimbo Langu siku ya leo. Mmemsikia ambao ameyasema, ameyapanga, ambao anayafanyia kazi katika jimbo la Pangani. Mpaka kufikia hapo kipindi cha Jimbo Langu kila la ziada. Nilikuwa nami Bakari Msuya. Nikusihi tuendelee kufuatilia vipindi vingine. Asante na kwaheri kwa sasa.